Kunapokuwa na hata maandamano unapata polisi wananchi na polisi wanakuwa na shida sana. Kuna Villa Police Station tuko nayo hapo, kuna Kware Police Station ambayo tuko nayo hapa, lakini haswa ukiangalia hata wakati maandamano yakiwa yamekuwa ikifanyika, unapata kwamba pale Villa Police Station unapata kwamba kuna kuumizwa hata kuuawa kwa wananchi. Je, labda tunaweza sema kwamba polisi ndio tuko nao wachache, maanake hali ya usalama imezorota sana.
Hapa Mukuru kwa Njenga tuko na Kwa Njenga Police Station. Siku hizi, zamani ilikuwa inaitwa police post hapa chini. Tuko na Villa Police Post na saa hii ni station ni kubwa, hata imepewa hata kiwanja ikawa kubwa. Polisi wale wako pale ni wachache. Demonstration ikianza hapa chini, kitambo ule mtu afike kule hapa, vitu mingi itakuwa imeshafanya nini, imeharibika. Huyu polisi wa hapa naye hii ni post ni wachache. Sasa hii ndio wanajiita station, lakini bado ni kadogo, hawawezi control hawa watu, ni wengi. Wakianza maandamano wataharibu vitu mingi, na sana sana wana target wanabiashara, ndio wanaumia zaidi. Wale wameanza biashara hapa, hao ndio tunawalilia sana, sababu wanaleta vyakula karibu na nyumba. Sasa tena mna wanyang'anya. Sasa hapo ndio shida hii, na security ile tuko nayo, serikali inafaa kutuongezea security. Wanalia hawana enough police officers, na wa recruit more police officers, kijiji ipate polisi zaidi ya 100, ndio hapo itakuwa mzuri. Wakileta polisi 100 hapo itakuwa sawa.
Asante sana. Bila shaka ni ripoti ambayo kidogo idara ya usalama katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga, mkipenda Embakasi Kusini, wameweza kuipata katika hali iliyo swafi mufti na hali iliyo sawa kabisa, kwamba kutoka kwa yule ambaye ni mzee wa kijiji, nyumba kumi, yule ambaye ni naibu wa chifu, chifu mwenyewe mpaka yule ambaye ni DCC, wote hao wako katika idara ya polisi, haswa upande huu ni kwamba mzee anasema kwamba polisi walioko hapa ni wachache sana na idadi ya watu ambao iko hapa ni idadi ambayo ni kubwa kidogo, na ndiposa angelipendelea ama angelipendekeza tu kwamba labda kama serikali kupitia kwake Inspector Gaji ambaye ndiye mkuu ama jenerali wa polisi wakaweze tu kuongezea usalama ama polisi wengi sana katika eneo hili la mabanda, ndiposa kukawe na polisi wa kutosha ambao watalinda wananchi. Kumbuka tumekuwa katika tu hii hali ya kufanya maamuzi ama maongezi naye mzee James Otieno ambaye ni mkazi wa hapa Nairobi, ni mzaliwa kule Siaya, na ndiposa tungelipenda tu kuwashukuru sana wana Melissa TV ambao kidogo wanatufuatilia kwenye mtandao, wanatufuatilia kwenye mitandao yote, na tuwaambie kwamba mkaweze tu kuingia pale mtandaoni, haswa kwenye mtandao wa YouTube, kisha baadaye mkaweze kufanya ile kitu ambacho tunaita subscription, kisha baadaye tutawashukuru sana. Kwenye Facebook tuko Melissa TV Kenya, kwenye Instagram X pamoja na WhatsApp hapo unaweza kutumia ujumbe wote pale WhatsApp, kisha baadaye tutakuwa tunakushughulikia ama tutakuwa tunakufikia tu mahali ambapo uko, ndiposa tukaweze kuzungumza nawe tukaweze tu kujadiliana mawili matatu. Kutoka kwenye meza yetu ya Melissa TV Kenya kidogo.